Asalamu alaykum. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana leo na kutoa taarifa ya timu yetu, timu yenu ya Watanzania, maandalizi kwa ujumla wake na kubwa zaidi kuwatambulisha rasmi kwamba technical bench yangu niko nani na nani. Kwa kwanza nina wasaidizi wawili na mwalimu Selemani Matola hapa. Nina mwalimu Zuberi Katwila, ndio tunaunda jopo letu la technical. Nina Dr. Emil ambaye ndio Dr. kiongozi katika timu yetu, na pia na mchezaji wangu hapa Manula, yeye atakuja kuongea baadaye kwa niaba ya wachezaji wenzake. Sasa nataka niwatambulishe hivyo ili mjue kwamba technical bench yangu ikoje. Hilo lilikuwa utangulizi wangu wa mwanzo. Ya pili ni kuzungumza ni waheshimiwa kwa muda mchache tu ili mkaendelee na majukumu mengine, kama kutakuwa kuna la kuuliza, kuna jambo la kutaka ufafanuzi, lakini kubwa ni kwamba sisi tunaendelea vizuri na mazoezi yetu na niko tayari kuzungumza na nyie. Karibuni sana. Kwanza nirudie tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanya mazoezi yetu vizuri kwa siku hizi mbili tatu. Vijana waonekana kabisa kwamba nini wanakihitaji, nini wanataka, kwa sababu wanatambua kwamba Tanzania tunahitaji nini. Hilo hatuna shaka nalo. Kiufundi tunakwenda vizuri sana. Na la pili ni maandalizi yake kwa ujumla kwamba tumeanza mazoezi yetu Jumatatu asubuhi. Leo tunaendelea nayo, jana tumeendelea na leo tutaendelea nayo tena katika uwanja wa JK Park pale kwa maandalizi yetu ya mwisho, na kesho Mungu ajaliapo salama tutasafiri kwenda Kampala. Hilo ndilo kubwa ambalo naweza kuzungumza, lakini kwa ujumla wa kikosi vijana wako vizuri, wako tayari kwenda kutumikia nchi, wanajua majukumu ambayo wanayo, Watanzania wanahitaji nini. Naamini kabisa kila mmoja akienda kutimiza wajibu wake, basi tutapata kile ambacho tumekusudia kukipata. Ni kitu ambacho hakipingiki na lazima kiwepo na lazima kifanyike. Tuna kikosi kikubwa, lakini niwaambie tu kwamba baada ya mazoezi yetu leo ya jioni tutatangaza kikosi ambacho kitakwenda kesho Kampala. Tumejiandaa kwenda kushindana challenge. Kwa hiyo yote atakuwa kwenye challenge yale ni mshindani wetu. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kushindana kwa timu zote ambazo zipo kwenye group letu na timu ambazo tutakutana nazo. Ujumla wake ni huo, tumejiandaa kwenda kushindana kwenye kombe la challenge Kampala. Tunaposema tunajiandaa kwenda kushindana, ni kwenda kushindana ili upate matokeo yaliyokuwa mazuri. Ndio aim yetu. Kwa hiyo niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari kwamba mimi na technical bench yangu tumejiandaa vizuri, tunakwenda kushindana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa ukaribu wenu na timu yenu, niwaahidi kwamba tuko pamoja na endelea kuwa pamoja. Na ndugu yangu pale, usio na shaka tunaenda kushindana kwa sababu hii ni timu imejiandaa kwa ajili ya mashindano ya Senior Challenge Cup CECAFA. Kwa hiyo tuna concentrate huko. Ikifika wakati huo, tengeza swali lako, utamuuliza mwenye majukumu hayo. Si jambo ambalo naweza kulizungumza kuwa la mwisho katika kikao chetu cha leo, lakini kuendelea na mazungumzo tuendako mbele kutakuwa ruksa. Niwaombe kwa umoja wenu, kwa nguvu yenu ya maandishi, ya kutumia vinywa vyenu na kutumia vyombo vyenu, muamini kabisa kwamba vijana wako tayari kwenda kushindana, kuitetea nchi yao. Na kubwa ni waombe kwa umoja wenu, basi mtusapoti ili malengo yetu yatimie. Hii ndio kubwa nilikuwa nataka kuliomba kutoka kwenu, kwa sababu mnayo nguvu, mnayo nguvu ya ushawishi, mnayo nguvu ya kuambia watu waelewe kabisa kwamba tunahitaji nini. Basi kila mmoja kwa nafasi yake ajaribu kuplay part yake. Hilo ndilo kubwa. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah mambo yatakuwa mazuri, na siku nyingine tutakuja kukaa tena hivi tutazungumza kuzungumzia tulichokipata. Mungu awabariki sana.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.